Isaya
Chapter 43,
na ule mstari wa 43,
and we will read verses 18 and 19.
tutasoma ule mstari wa 18 na 19.
And the word reads, "Forget the former things, do not dwell on the past. See, I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland."
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
May the Lord bless the reading of his word.
Bwana alibariki neno lake.
This morning I would like to share with you a message that I have entitled, Forget the Past.
Asubuhi ya leo nakushirikisha neno ambalo linasema sahau mambo ya kale.
Forget the past.
Sahau mambo ya kale.
I don't know if you have ever found yourself telling someone a story about an unpleasant experience that you had in your life in the past.
Sijui kama umewahi kumhadithia mtu jambo fulani ambalo lilipitia hapo zamani.
Maybe someone wronged you and left you with some bitter feelings about what they did for you.
Labda mtu alikukosea akakuacha umeumia sana kwa vile alivyokutendea.
And as you tell the story recounting of the thing that happened to you in the past,
Na napoendelea kuhadisia yale yaliyokutokea hapo zamani,
you find anger and pain beginning to build up in you
ndani yako unaanza kuona uchungu na hasira.
as you recall that unpleasant experience.
Unapoanza kukumbuka yale mambo mabaya uliyotendewa,
You become emotional.
unaanza kuwa na hisia,
Even the muscles on your face begin to wrinkle up.
na hata usoni tunaanza kuona makunyanzi.
And when you are asked, when did this happen?
Na ukiulizwa, je, jambo hili lilitokea lini?
You reply, 5 years ago.
Unajibu miaka 5 iliyopita.
Did you hear that?
Umesikia hiyo eh?
5 years ago.
Jamani, miaka 5 iliyopita
Or even 10 years ago.
au hata miaka 10 iliyopita.
But still, the remembrance of that experience today makes you angry.
Lakini bado kumbukumbu ya yale uliyotendewa yanakufanya uwe na hasira, inakufanya uwe na uchungu.
It makes you bitter. Many people have difficulty dealing with their past.
Watu wengi sana wanapata shida namna ya kukabili yaliyotokea hapo kale.
Difficulty in forgetting the wrongs done to them.
Watu wengi wanapata shida kusahau yale mabaya waliotendewa.
They say, how could I ever forget?
Wanasema, nitasahauje jambo hili?
How could I forget the pain of being betrayed by someone that I thought was my best friend?
Nitawezaje kusahau namna rafiki yangu alinisaliti?
How can I trust my spouse anymore?
Nitawezaje kumwamini tena mwenzi wangu?
How can I ever forgive my parents for doing to me such and such a thing?
Nitawezaje kuwasamehe wazazi wangu kwa kunitendea hili na lile?
Friends, sometimes our past is our worst enemy.
Rafiki, wakati mwingine adui yetu mkubwa ni mambo yetu ya kale.
So we have a story here.
Kuna hadithi hapa tunayo.
The prophet Isaiah writing to the people of God who were in Babylonian captivity.
Nabii Isaya anaandikia watu wa Mungu ambao wako Babiloni.
They were going through a very difficult time in their lives.
Walikuwa wanapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yao.
Things were happening to them that they found difficult to cope with.
Mambo magumu sana yalikuwa yanawatokea ambao walikuwa hawawezi kuyakabili.
They longed to go back to their past.
Walitamani sana warejee zamani zao.
A past that, as they saw it, seemed to be more safe and secure.
Walitamani warejee nyakati za kale ambazo kama zilikuwa salama kwao.
So they remembered their past.
Hivyo wakakumbuka mambo ya kale.
And that is the key word, remembered.
Hilo neno hapo, kumbuka.
They remembered their past.
Wakakumbuka mambo yao ya kale.
So in their captivity and in their misery,
Kwa katika utumwa na hali yao ngumu,
we can almost hear them crying out like, we remember when God called us out to be his own people.
ni kama tunaweza tukawasikia wakisema tunakumbuka Mungu alipotuita sisi kama watu wake.
But here we are today in a foreign land, slaves.
Lakini tuko hapa ugenini kama watumwa.
We remember when God led us out of Egypt through the wilderness and took care of us and met our needs.
Tunakumbuka Mungu alipotutoa jangwani akatutunza akakutana na mahitaji yetu.
We remember the manna that dropped down from heaven and we ate to our fill.
Tunakumbuka mana iliyoshuka kutoka mbinguni na tukala na kushiba.
We remember the water that oozed out of the rock and we drank and were refreshed.
Tunakumbuka yale maji yaliyotoka kwenye mwamba na tukanywa.
We remember when we entered the promised land and the victories that we gained under our God.
Tunakumbuka tulipoingia nchi ya ahadi na ushindi tuliopata kutoka kwa Mungu wetu.
And here we are today in Babylon,
Lakini sasa tuko hapa Babeli.
exiled from our homeland.
Tuko mbali kabisa na nyumbani.
We have no freedom.
Hatuna uhuru tena.
We long to go back to our past.
Tunatamani turejee zamani.
They remembered the good old days
Walikumbuka zile siku zao njema za zamani,
that were much better than their present plight.
ambao waliona siku hizo zilikuwa bora kuliko siku walizokuwa nazo.
But while they remembered these things in their past,
Lakini wakati wanakumbuka mambo yao ya kale,
we find God telling them, forget it all.
tunakutana Mungu anawaambia sahau mambo ya zamani.
Forget the former things.
Sahau mambo ya zamani.
Do not dwell on the past.
Usikae na kutazama mambo ya zamani.
That word translated dwell there has this sense of clinging to,
Hilo neno hapo linatafsiriwa kama kung'ang'ania kitu,
holding on to.
kushikilia jambo.
Do not cling to your past.
Usishikilie mambo yako ya zamani.
Do not stay hung up on the past.
Usibaki umeng'ang'ania mambo ya kale.
Forget the former things.
Sahau mambo ya zamani.
And he says, don't you see,
Anawaambia, je, hamuoni?
I am doing for you a new thing.
Ninawatendea jambo jipya
And it's about to spring up.
na litachipuka, litatokea,
It's about to happen. It's about to be manifested.
utaliona likidhihirika.
Don't you perceive it?
Haulioni?
Don't you see it?
Haulioni?
Forget the former things
Usiyakumbuke mambo ya kwanza.
and ready yourself to embrace the new thing that I have for you.
Najiandae kukumbatia jambo jipya nilokuandalia.
You can almost hear the tone of pleading in the prophet's voice.
Ni kama unaweza kusikia ile sauti ya kusii inayotoka kwa huyu nabii.
People of God,
Watu wa Mungu,
don't you see it?
hamuoni?
Don't you see this new thing of God?
Hauoni hili jambo jipya la Mungu?
The things God is about to do for you.
Mambo mazuri ambayo Mungu atawatendea.
And you are going to let your past rob you of the thing, the new thing God is going to do.
Na kweli utaruhusu mambo ya zamani ya kuibia fursa ya kufurahia jambo jipya ambalo Mungu anaanza.
Don't you see what God is doing?
Hauoni kile ambacho Mungu anataka kufanya.
Sadly for us,
Inasikitisha kwetu pia.
the answer most of the time is no.
Mara nyingi tunajibu hapana.
We don't see it because we are too busy doing our own thing
Hatuoni. Maana tuko bize tunafanya mambo yetu.
in our own old way of doing it,
Namna yetu ya kizamani.
our own tried and true way,
Tunafanya katika namna yetu tunayojua ni kweli.
our familiar way.
Njia zetu ambazo tumezizoea.
The way we know and trust.
Namna ambavyo sisi tunajua na kuamini.
So we find it difficult to embrace the new thing God is doing for us.
Hivyo inakuwa ngumu kwetu kukumbatia jambo jipya ambalo Mungu anatenda.
And that's the reason I'm saying that in many cases, our past is our worst enemy.
Ndio maana ninasema mara nyingi mambo yaliyotokea zamani ni adui yetu mkubwa.
Because the past can paralyze us and we become unable to embrace the future.
Maana mambo ya kale yanaweza katufanya tushindwe kukumbatia mambo yajayo.
God is a God of new things and new beginnings.
Mungu ni Mungu wa mambo mapya na mwanzo mpya.
And therefore we should not always expect Him to act in the same way that we have seen Him act before.
Hivyo tusitarajie aendelee kutenda kwa namna ile ambayo tumezoea akifanya hapo zamani.
He has a bazillion ways of doing new things.
Ana njia nyingi nyingi za kufanya mambo mapya.
We cannot afford to try to put Him in the box of our experience with Him.
Hatuwezi kumweka Mungu kwenye boksi ya uzoefu wetu.
You know, this is usually the way God moves.
Unajua, tunafanyaga ndivyo Mungu anavyotembea,
This is how He does things.
ndivyo anavyofanya mambo.
Well, that is the way you once saw Him do things.
Sawa, ndivyo ulivyomuona akifanya hapo zamani.
But remember, He is God.
Lakini kumbuka yeye ni Mungu na wewe sio Mungu.
And you are not. He doesn't always do it the same way.
Hafanyi namna ile ile mara zote, kwa sababu yeye ni Mungu.
Because He is God. Hallelujah.
Haleluya.
Do not let your past experience rob you of the new experience with God.
Usiruhusu mambo ambayo uliyapitia zamani ya kuibie fursa ya kuweza kumwona Mungu kwa upya.
Of course, God was not saying that our past is useless.
Na kweli hapa Mungu sio kwamba alikuwa anasema mambo ya kale sio ya muhimu au hayafai.
He was not saying forget your past in the sense of completely erasing it.
Alikuwa asemi kwamba eti sahau mambo ya kale kwa namna uyafute kabisa usiyakumbuke.
Not in the sense of not bringing it to mind.
Sio katika namna kwamba eti upotezee usahau kabisa.
He was saying forget the past in the sense that don't travel back into your past and live there.
Alikuwa anasema usiyakumbuke mambo ya kale kwa namna usirudi huko alafu kabaki kwa zamani.
Don't go backwards.
Usirudi nyuma.
Yes, there are some important lessons that you can draw from your past.
Ndiyo, kuna mafunzo mazuri unaweza ukajifunza kutoka zamani yako.
Take from your past what is useful and move forward.
Chukua yale mazuri ujifunze, kisha usonge mbele.
He wanted them to move ahead,
Mungu alitaka wasonge mbele, watazame mbele.
to look ahead. Because if we spend our time and energy dwelling on the past,
Maana tukitumia nguvu nyingi kukaa hapo kwenye mambo ya kale,
it would become very difficult for us to envision what God is about to do.
itakuwa ngumu sana kuona kile ambacho Mungu anataka kufanya.
And then we will not have the energy and the enthusiasm to embrace the new thing God is about to do.
Alafu hatutakuwa na nguvu ya kuweza kukumbatia lile jambo jipya ambalo Mungu anataka kufanya.
So God is saying to us,
Hivyo Mungu anasema kwetu,
stop looking behind.
acha kutazama nyuma,
Look ahead.
tazama mbele.
Life involves three phases:
Maisha yana awamu au yana sehemu tatu.
the past, the present, and the future.
Wakati uliopita, wakati wa sasa na wakati ujao.
The past is a great place to learn from, but it is the worst and terrible place to live in.
Wakati uliopita ni sehemu nzuri ya kujifunza, lakini ni sehemu mbaya ya kuendelea kukaa hapo.
If we live in the past, we will not be able to enjoy the present or embrace the future.
Ukiishi katika wakati uliopita, hautafurahia wakati wa sasa na wala hautafurahia wakati ujao.
In Paul's second epistle to the Corinthians,
Paulo anawaambia Wakorinto
chapter 5, verse 17, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come.
Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
This is the heart of the gospel.
Huu ndio moyo wa Injili.
Our past failures,
Yale mambo tuliyoshindwa pale zamani,
our past brokenness,
yale mambo yaliyotuumiza hapo zamani, yale maumivu ya zamani
our past pain no longer define us,
hayatutambulishi sisi ni nani,
nor do they condemn us.
wala hayatuhukumu,
They do not rule over us.
wala hayatutawali.
Why?
Kwa nini?
Because Christ Jesus has already taken care of that on the cross.
Kwa sababu Yesu Kristo alishamaliza hayo msalabani.
We now have a new identity in him.
Sasa hivi tuna utambulisho mpya ndani ya Yesu.
We are children of God,
Sisi ni watoto wa Mungu.
members of God's family.
Sisi ni sehemu ya familia ya Mungu.
The Spirit of God lives in us.
Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
We are no longer what we used to be.
Sisi sio vile tulivyokuwa hapo zamani.
Yes, I might have been a thief in the past, but I ain't any longer.
Inawezekana zamani nilikuwa mwizi, lakini siko hivyo leo.
I might have been a liar sometime back in my life, but I ain't a liar no more.
Pengine nilikuwa muongo hapo zamani, lakini siko hivyo tena.
Christ has made me a new creation.
Kristo amenifanya kiumbe kipya.
So don't go back and try to dwell and reminisce on who you used to be.
Sasa usirudi ukakae na kukaa pale ulipokuwa zamani.
Move on with Jesus and continue to be what he has made you to be.
Songa mbele na Yesu. Endelea kwa kile ambacho amekufanya uwe.
Continue to reflect his identity in your life.
Endelea kuonyesha namna yake alivyo kwenye maisha yako.
Stop looking behind.
Acha kutazama nyuma.
Forget the former things.
Sahau mambo ya kale.
Don't dwell on the past.
Usikae kwenye mambo ya zamani.
Start looking ahead.
Anza kutazama mbele.
For the Lord your God says,
Maana Mungu wako anasema,
I am doing a new thing in your life.
ninafanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Don't you see it?
Haulioni?
Can't you discern it?
Huwezi kuliona.
What is the new thing that God is doing in your life?
Hilo jambo jipya ambalo Mungu anafanya ni nini?
Well, at least for the Israelites, we can tell what it was.
Kwa wana wa Israel tunaweza kuona na kusema nini Mungu alikuwa anafanya.
See, God redeemed them and led them out of Egypt,
Mungu aliwakomboa na kuwatoa kutoka Misri.
out of slavery.
Aliwatoa kutoka utumwani.
He saved them from certain death.
Aliwaokoa na vifo.
As enemy nations came against them, God fought for them.
Wakati maadui walipowajia, Mungu aliwapigania.
When they were hungry, God fed them.
Walipokuwa na njaa, Mungu aliwalisha.
They have that experience with God.
Walikuwa na uzoefu na Mungu.
But being delivered from slavery and from death or even sin, it was not their final destination.
Lakini wao kukombolewa na kifo na hata dhambi haikuwa ndo hatima yao ya mwisho.
That was really not their destiny.
Haikuwa hatima yao ya mwisho.
God had something new, different, and better for them.
Mungu bado alikuwa na kitu kipya kwa ajili yao.
But in order for them to get into the new thing that God had for them,
Lakini ili wao waingie katika hicho kitu kipya ambacho Mungu alikuwa amewaandalia,
it was required of them that they keep on moving forward with God.
ilitakiwa wao waendelee kutembea mbele na Mungu.
And in this case, moving forward, you see, God prophetically, through the prophet Isaiah, God was calling these people to get out of Babylon and walk through an expansive, dangerous wilderness towards Jerusalem.
Mungu kupitia nabii Isaya alikuwa anawaambia lazima watoke walikokuwa, wapite kwenye ile nyika ya hatari iliyokuwa mbele yao.
And they were afraid of the dangers that lay ahead of them in the wilderness.
Na hakika walikuwa wanaogopa hatari ambayo wangekutana nayo nyikani.
But God promised them,
Lakini Mungu aliwaahidi, msiogope, usiogope,
don't you be afraid. Don't you worry. I am going to make a way for you through the wilderness.
nitawafanyia njia kupitia nyikani.
Sure enough, there is no way in there right now.
Hakika hamna njia sasa,
But I am with you in this journey.
lakini niko nanyi katika safari hii.
I will make the way for you.
Nitaifanya njia kwa ajili yenu.
It is a dry wilderness.
Ni jangwa kavu, hamna maji, lakini kwa ajili yenu
There is no water in it. But for your sake, I am going to cause streams of water to spring up.
nitasababisha vijito vya maji vitokee.
So arise and walk.
Haya, inuka na uende, songa mbele.
Move on. So God wanted them to move ahead.
Mungu alitaka wasonge mbele.
He wanted them to forget Babylon
Mungu alitaka wasahau Babiloni
and look ahead to Jerusalem,
na waangalie mbele wanapoelekea Yerusalemu,
the place that God was intending to bring them to.
sehemu ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuwapeleka.
He was going to make a path in the wilderness,
Angetengeneza njia jangwani
and he was going to cause water to spring up for them to refresh them.
na angesababisha maji yachipuke kwa ajili yao kwa uwisha.
And hear this.
Sikia hii.
As they walk in obedience to God,
Walipoendelea kutembea katika utii kwa Mungu,
they would constantly be walking away from what was towards what will be.
walikuwa wanaendelea taratibu kutoka kule walikokuwa na kuanza kuelekea kule ambapo walikusudiwa.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
There was a certain way that things were that way.
Kuna namna mambo yalikuwa zamani
And that was their lot in life. That was their experience.
na ndio uzoefu waliokuwa nao.
But God gave them a word.
Lakini Mungu aliwapa neno, songeni mbele,
Move on. Look ahead.
tazama mbele.
And as you obey me
Na unapoendelea kunitii
and take that step of faith,
na kuchukua hiyo hatua ya imani,
what will happen is
nini kinachotokea hapo ni
you will be walking away from what was
utaendelea kutembea kutoka ile kale
towards what will be.
na utaanza kuingia katika ile sehemu ambayo Mungu amekusudia.
Some of us are stuck in what was
Sasa sibaki pale kwenye kile kilichokuwa,
because we do not have the courage to take a step of faith and move on
maana hatuna nguvu ya kuchukua hatua na kusonga mbele
towards what God has for us.
katika kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu.
Listen to the words of Paul in Philippians chapter 3, verses 12 through 14.
Sikiliza maneno ya Paulo katika Wafilipi 3 na ule mstari wa 12 mpaka 14.
Guys, can you quickly project that if you will, please?
Naomba muiweke hapo.
Philippians 3, verses 12 through 14.
Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 12 mpaka 14.
Listen to what the scripture says.
Sikia maandiko yanavyosema.
Not, and that is Paul speaking, not that I have already obtained all these, I have already or have already arrived at my goal, but I press on to take hold of that which Christ Jesus took hold of me. Brothers and sisters, I do not consider myself to have yet taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus.
Si kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mbele ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
That is the life of faith.
Hayo ndio maisha ya imani.
It is realizing
Ni wewe kutambua
that where you are now is not where God wants you to be.
hapo ulipo sasa siko ambapo Mungu anataka uwepo.
What you have now
Ulicho nacho sasa
is not what God wants you to have.
sicho kile ambacho Mungu anataka uwe nacho.
There is a place ahead of you
Kuna mahali mbele ambapo Mungu anataka uwepo.
where God wants you to be. There is something better
Kuna kitu bora zaidi ambacho Mungu anataka upate.
that God wants you to have. Now it behooves you to take that step of faith in courage towards moving, I mean, to begin moving towards that place and that new thing God has for you.
Hivyo inahitaji hatua ya ujasiri na imani ili uanze kuchukua hatua na usonge mbele kufika ile sehemu ambayo Mungu amekusudia.
Whatever may be holding you back,
Kama kuna jambo lolote linakushikilia nyuma,
maybe it is some wrong thinking,
labda mawazo ambayo sio sawa,
some past mistakes,
labda makosa ya zamani
a failed relationship,
au mahusiano ambayo yalishindikana, hayo yanakushikilia nyuma.
it's holding you back. I want to tell you, turn it all to Jesus,
Nataka nikwambie, mpe Yesu
and he will help you out
na atakusaidia
so that you no longer be under the control of that thing that is calling you, I mean, that is holding you back from reaching your destiny.
ili usiendelee kushikiliwa na jambo ambalo linakufanya usifikie hatima yako.
Here is one thing that is sure about the past.
Kuna jambo moja la uhakika kwa habari ya mambo ya zamani.
You can't change it.
Huwezi kamwe kubadilisha mambo yaliyopita.
Doesn't matter how much you cry and how many tears you shed.
Haijalishi utalia kiasi gani,
You cannot change your past.
huwezi kamwe kubadilisha mambo yaliyopita.
What has happened, has happened.
Kilichotokea kimetokea.
You can't change it.
Huwezi kubadilisha
Whatever happened in the past,
chochote kilichotokea zamani,
be it good or bad,
kiwe kizuri ama kibaya,
is in the past.
kiko zamani,
And you are in the present.
na wewe unaishi nyakati ya sasa.
Did you hear that?
Umesikia hiyo eh?
In reality, you are not with it.
Kwanza kabisa hauko na hilo jambo lililopita.
You are with it only in your mind.
Hilo jambo unalo tu akilini.
In practical terms, you don't have it. You are not with it.
Yaani katika nadharia kabisa tunasema hauna hilo jambo.
What happened to you in the past remained in the past.
Kile ambacho kilikutokea zamani kimebaki nyakati iliyopita.
You are not in the past.
Wewe sasa hivi hauko katika wakati uliopita.
You are in the present, headed to the future.
Wewe upo wakati wa sasa na unaelekea mbele katika hatima yako.
It is only in your mind.
Haya mambo yaliyokutokea hapo tu kwenye akili,
You keep going back to your past
unarudi katika wakati uliopita
to embrace the thing that happened to you.
kuendelea kukumbatia ile jambo lililokutokea.
And no matter how much you moan and cry and wail and whine and throw tantrums and do whatever you do, you cannot change what happened in the past.
Na haijalishi utalia, utakasirika, utafanya nini, huwezi kubadilisha mambo yaliyotokea wakati uliopita.
There's absolutely nothing you can do about it.
Yaani hakuna jambo unaweza kufanya.
Yes, you may have made some really bad decisions in the past,
Ndiyo, inawezekana ulifanya maamuzi mabaya hapo zamani,
but you can't change them now.
huwezi kubadilisha.
The past has only one benefit to us.
Mambo yaliyotokea wakati uliopita yana faida moja tu kwetu.
We can learn from it
Tunaweza kujifunza
so that now and onwards we don't repeat the same mistake.
ili sasa kuanzia sasa na kuendelea tusirudie kosa tulilofanya zamani.
So if you look at it with a positive attitude, your past can be your best teacher.
Kama Utaangalia wakati uliopita kwa mtazamo chanya, itakuwa mwalimu mzuri kwako.
And let me tell you, this is a fact.
Na ngoja nikwambie, huu ni ukweli kabisa.
Every one of us has some regret about their past.
Kila mmoja wetu kuna namna anajuta kwa mambo yaliyopita.
Every one of us has some failures in the past.
Kila mmoja wetu kuna sehemu ulishindwa wakati uliopita.
Have made some poor decisions
Kuna sehemu ulifanya maamuzi mabaya
for which they now regret.
ambayo sasa hivi unajutia.
So you are not alone.
Hauko peke yako.
And the good thing is our God does not label us according to our past.
Na jambo zuri ni hili, Mungu wetu hatututambui kwa sababu ya yale mambo tuliyofanya zamani.
Because He is a God of new beginnings.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya.
He always gives us a new beginning in Him.
Anatupa mwanzo mpya kwenye mambo yote.
A new chapter in life.
Anatupa ukurasa mpya kwenye maisha.
But do you know what?
Lakini unajua,
You cannot begin a new chapter in your life
huwezi kuanza ukurasa mpya kwenye maisha yako
if you are not yet done reading the previous chapter.
kama hujamaliza kusoma ukurasa uliopita.
Did you get that?
Umesikia hiyo?
Some of you are still reading your past chapter.
Kuna baadhi yenu bado mnasoma ukurasa uliopita.
And you cannot open a new chapter unless you have closed the previous one.
Na huwezi sasa kufungua ukurasa mpya kama ukurasa wa zamani hujaufunga.
So I'm coming with a call to you this morning. Close your old chapter and begin a new one.
Hivyo nakwambia, funga ukurasa wa zamani, fungua ukurasa mpya.
You cannot keep on crying over spilt milk.
Huwezi kuendelea kulilia maziwa ya kiroho.
You cannot scoop spilled milk.
Huwezi kuokota maziwa yaliyomwagika.
So stop crying over them.
Acha kulia kwa habari hiyo.
There is a one, there once was a famous television drama sort of, or episodes in the US.
Kulikuwa kuna igizo fulani au series fulani kwenye televisheni ya Marekani,
And there was this one character called Andy Griffith.
na kulikuwa kuna huyu mhusika anaitwa Eddie Griffin.
He is remembered with this famous quote.
Anakumbukwa kwa usemi huu.
Can I have my keys? Andy Griffith,
Eddie Griffin anasema,
there is something we call a molten lava, a pit of molten lava.
molten lava? What's that? Like in the hill?
Tindiga, you see, sometimes there is hot water that just oozes out of the ground.
Wakati mwingine kuna maji tu yanatokea chini kwenye ardhi.
Mnafahamu hiyo eh? Kunakuwa na shimo fulani, maji yanatoka, wakati mwingine ni kama liudongo tu. What is the proper Swahili? Chemchemi. Not, wacha yale maji yanayotoka kama chemchemi. Yaani ile ni shimo mbuzi wakienda, hata wewe mwenyewe unaweza ukatumbukia ukaingia matumboni ya tumboni mwa ardhi.
If you go to that place, you might go into that hole.
Ni tindiga. I think that is the word.
Tindiga.
Yes, tindiga. So Andy Griffith said,
Kwa Eddie Griffin alisema, sikiliza hii.
listen to this. I think it may very much illustrate my sermon today.
Inaweza ikafundisha vizuri ninachosema leo.
Now, he was giving a little touch of the American English language to it.
Sasa alikuwa anaweka zile swaga za Kimarekani.
Andy Griffith said,
Eddie Griffin anasema,
if you ever drop your keys into a pit of molten lava,
akasema ikitokea umedondosha ufunguo wako kwenye ile tindiga, acha funguo ziende bwana.
let them go. 'Cause man, they are gone.
Kwa sababu hizo funguo zimeenda.
If you ever drop your keys into a pit of molten lava, let them go. 'Cause man, they are gone.
Funguo zako zikidumbukia kwenye tindiga, ndugu yangu, funguo zimeenda. Ziache ziende.
We can use our mazingira, which is common, our Swahili, Ukidondosha shilingi kwenye shimo la choo, acha iende, manake mwanangu ishaenda.
If you drop a coin in the toilet, let it go because it's already gone.
Umeipata hiyo sasa eh?
You got that one, right?
Mwanangu, kilichotokea huko nyuma achana nayo, maana shatokea.
Whatever that happened in the past, let it go because it has happened already.
Hallelujah.
Amen.
I think you got the point now, all right?
Unapata sawa?
Let it go.
Achia iende.
Let it rest.
Acha ipumzike.
Let it slide.
Acha iende.
What happened, happened.
Kilichotokea kimetokea.
It is what it is.
Ndivyo ilivyokuwa.
The point is, what next from now onwards?
Point ni hii. Sasa tunaendaje kutoka hapa na kuendelea?
From here forward.
Baada ya haya tunasongaje mbele?
That is the thing you should think about.
Hilo ndo jambo la msingi la kuwaza.
The past is the past.
Jambo lililotokea zamani limeshatokea.
The past is the past.
Ya kale jamani ni ya kale.
Aya, ngoja tusaidiane kuhubiri leo. Please say with me, the past is the past.
Sema na mimi, ya kale ni ya kale.
Let it go.
Yaachie yaende.
The past is the past.
Ya kale ni ya kale.
Let it go.
Yaachilie.
Jameni, hameni kutoka huko nyuma.
Move away from the things of the past.
Kusanya virago vyako, hama.
Carry your baggage and go.
Ita fuso, pakia virago vyako, hama.
Carry and call that big lorry, carry your luggage and go.
Kutoka huko nyuma, njoo sasa.
From behind, from the past, come in front now.
Wengine hamsogei kwa sababu bado mmepanga nyumba za huko nyuma. Achana na mpangaji wa huko nyuma. Kuna nyumba za kisasa zimejengwa za leo. Hamia nyumba ya kisasa, njoo.
Some of you are still clinging on to the old houses. Leave the old houses and move to a new house now.
Is somebody following me this morning?
Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo?
Forget the former things.
Sahau mambo ya kale.
Yes, it was a stupid thing you did, no question about it.
Ndio ulifanya jambo ya kijinga, kila swali habari hiyo.
But that was because you were then stupid. You are no longer stupid.
Lakini ulifanya hivyo katika ujinga na wewe si mjinga tena.
Forget the past.
Sahau mambo ya kale.
Many people are stuck and trapped in their past.
Watu wengi bado wamekwama katika zamani yao.
They cannot move forward and do great things in their lives.
Hawawezi kusonga mbele na kutenda mambo makuu kwenye maisha yao.
Now, we are not trying to say that you should live in denial.
Hatusemi uishi maisha ya kukataa kabisa kwamba jambo lilitokea.
You know, living in denial is going something like, yeah, that never happened to me.
Unajua kuishi maisha kujikataa ni kusema wala hilo jambo halikunitokea.
I never did that.
Sijawahi kufanya jambo kama hilo.
I never said that.
Sikusema jambo hilo.
They never did that to me.
Hawakunitendea hayo mambo.
While it is right on your face that you did it, you said it, it happened.
Wakati liko mbele ya sura yako, ulifanya, ulitenda na ilitokea.
You don't have to live in denial.
Uhitaji kuishi namna hiyo.
Acknowledge the fact that it happened.
Kubali kwamba hilo jambo lilitokea.
But it is no longer going to have any effect on me in the now.
Lakini hilo jambo litakuwa na nguvu kwenye maisha yangu sasa.
It is no longer going to hold me back.
Hilo jambo litanirudisha nyuma.
It's no longer going to weigh me down.
Hilo jambo litanileta chini.
Kule Marekani kuna ujinga fulani huko sasa hivi unapandikizwa kwa watoto.
In the US, there is something very funny that is being planted to children.
Mtoto anakuwa na misbehavior in the present.
The child is misbehaving in the present.
And the explanation is, I was traumatized by my parents.
Na tafsiri ni hii kwamba nilitendewa vibaya na wazazi wangu.
It's because of the bad thing that happened to me. That's why I act the way I act today. That's why I am. That's why I say what I say.
Eti kwa sababu baba na mama alinitendea vibaya ndio maana niko hivi nilivyo.
Because I was abused while I was a child.
Kwa sababu nilitendewa vibaya wakati nikiwa mtoto.
And it has left me with some trauma
Na imeniacha namna hii
that is affecting me now.
na namna ambayo inaniumiza na kunisumbua leo.
Get over with it.
Sahau jambo hilo.
That is in the past, even if it happened.
Hilo jambo liko huko zamani.
You have a life to live now.
Una maisha kuishi sasa na unahitaji kuishi vizuri kwa usahihi.
And you need to live it right. Najua mimi nilikuwa nimezaliwa katika familia maskini,
You know, I was born from a poor family.
ndio maana sina kitu.
That's why I don't have anything.
Lakini una misuli, una akili.
But you have muscles. You have a mind.
You have opportunities everywhere.
Na una fursa kila mahali.
Man, rise up and do something with your life.
Inuka na ufanye kitu na maisha yako.
Forget the past.
Sahau mambo ya kale.
Forget the past.
Sahau mambo ya kale.
After all, like I said, you don't have it.
Hata hivyo nimeshasema hauna.
It's gone.
Ishaenda hiyo.
And let it go, because man, it's gone.
Iache iende maana imeenda.
Alafu unajua wakati naandaa message Mungu amenihakikishia kabisa kuna watu wako hapa mnaishi maisha ya huko nyuma na Mungu anataka mhame.
When I was preparing this message, God has sent me to say there are people who are still living in the past.
So that you can begin to experience and enjoy His goodness in your life.
Sasa mtoke huko muanze kufurahia wema wa Mungu kwenye maisha yenu.
The stumbling block in your life has been your past.
Kizuizi cha maisha yako imekuwa mambo uliyopitia wakati uliopita.
After leaving Egypt,
Baada ya kutoka Misri,
the Israelites found themselves in a very difficult situation.
wana wa Israeli walijikuta katika wakati mgumu.
As they moved on, they came to the Red Sea.
Waliposonga mbele wakakutana na bahari ya Shamu,
That impeded their movement forward.
ambayo ni kama ilikuwa sasa inazuia wao kusonga mbele.
At the same time,
Wakati huo huo,
Pharaoh, who let them go in the first place,
Farao ambaye alikuwa amewaruhusu waende alibadilisha mawazo yake.
changed his mind. He wants to bring them back to Egypt.
Anataka warudishe Misri.
So he sent his army to go after the Israelites to bring them back.
Kwa Farao anatuma jeshi lake liwafuate wana wa Israeli.
So while they stood at the Red Sea unable to move forward,
Hivyo wakati wamesimama kwenye bahari ya Shamu na hawawezi kusonga mbele,
Pharaoh's army in hot pursuit of them are closing in on them.
jeshi la Farao likawa linawafukuzia.
They began whining.
Wakaanza kunungunika.
Moses, what is this thing you have done to us?
Musa, ni jambo gani hili umetutendea?
Our life was better off in Egypt.
Tulikuwa tuna maisha bora sana kule Misri.
We remember the meat we ate there,
Tunakumbuka nyama tulikula na kukamba tuliokula
and the cucumbers, and the leeks and the melons.
na chakula kizuri tuliokula na matunda.
We want to go back to Egypt.
Sisi Bwana tunataka turudi Misri.
So in the wilderness, the Israelites were ready to plant a church called Let's Go Back to Egypt Revival Church.
Kwa wakati wako nyikani, wana wa Israeli walikuwa wanataka waanzishe kanisa linasema turudi Misri Revival Church.
But Moses goes before God,
Lakini Musa anaenda mbele za Mungu.
crying out to God for help.
Anamlilia Mungu amsaidie.
What do I do with your people?
Nafanya nini na hao watu wako?
You told me to bring them to the promised land.
Wewe uliniambia niwapeleke katika nchi ya ahadi.
They want to go back to Egypt.
Sasa watu hao wanataka warudi Misri.
What do I do, Lord?
Mungu nafanyaje?
Listen to what God tells Moses.
Sikia Mungu anavyomwambia Musa.
In Exodus 14:15,
Ukisoma kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15.
Tell the children of Israel to go forward.
Waambie wana wa Israel waendelee mbele.
Other translations say, tell them to move on.
Tafsiri nyingine inaambia waambie wasonge mbele.
As far as God is concerned, there is no turning back. There is always keeping on, keeping on.
Kwa mtazamo wa Mungu hakuna kurudi nyuma, ni tunasonga mbele, tunasonga mbele.
There is a famous saying that goes, if life gives you a lemon, make lemonade out of it.
Kuna msemo unaofahamika unasema, maisha akikupa limao, wewe tengeneza juisi nzuri ya limao.
Limau ni chungu, huwezi kulila lenyewe kama limau.
You cannot eat lemon as it is.
Lakini ukisqueeze ile juisi yake ukachanganya na maji kidogo ukaongeza na sukari kidogo, unapata juisi nzuri inayoitwa lemonade.
Lakini ukikamua ile limao ukaweka maji na kasukari unapata juisi tamu inaitwa lemonade.
So maisha yakikupa lemon, tengeneza lemonade.
Kwa hiyo if life gives you lemon, make a lemonade.
Meaning, life may deal out bad things to you.
Hii inamaanisha kwamba wakati mwingine maisha yanaweza kukuletea mambo magumu na mabaya.
Find a way with God of making the bad thing work for you.
Tafuta namna nzuri na Mungu ili ile jambo baya liweze kuwa jema kwa ajili yako.
The book of Romans chapter 8 verse 28 say, and we know that in all things God works for the good of those that love him, who are called according to his purpose.
Warumi 8:28 inasema, na tunajua kwamba mambo yote huenda sawa kwa wale ambao wanampenda Mungu, walioitwa kwa jina lake.
Now, the Bible doesn't say in some things. The Bible says in all things
Biblia haisemi kwamba mambo yanaenda sawa baadhi, lakini katika mambo yote
God works for the good of those who love him.
Mungu hutenda vyema kwa ajili ya wale wanaompenda.
Maana yake Mungu anaweza akageuza bad situations akawa mazuri.
Which means God can change a bad situation and make it good.
Tazama kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20.
When you read Genesis 50 and verse 20,
Joseph's brothers sold him into slavery.
ndugu wa Yusufu walimuuza ndugu yao kwenye utumwa.
They had intended evil for him.
Walikusudia mabaya kwa ajili yake.
He wanted Joseph to end and be forgotten.
Walitaka Yusufu asahaulike kabisa.
But because Joseph worshipped a God with whom all things work together,
Lakini kwa sababu Yusufu alimwabudu Mungu ambaye anatenda mema,
God orchestrated circumstances for Joseph and turned the bad into good.
Mungu akatengeneza mazingira kwamba yale mambo mabaya yakawa jema kwa ajili ya Yusufu.
The brothers wanted Joseph to end as a slave.
Ndugu zake walitaka Yusufu aishie kama mtumwa.
God changed that and turned Joseph into a prime minister.
Mungu akabadilisha hiyo, akamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu.
Now they come to Egypt. The brothers come to Egypt looking for food,
Sasa wale ndugu zake wanakuja Misri wanatafuta chakula,
because there was drought and hunger in Canaan.
maana kulikuwa kuna njaa na ukame.
Guess who they find to be their savior?
Ona sasa nani wanamkuta kuwa msaada wao?
Joseph, the very one they intended bad for.
Yusufu, yule yule ambao alimkusudia mabaya.
When they finally discovered that the prime minister of Egypt, who was selling them grain, was actually their younger brother they sold,
Walipogundua sasa kwamba huyu waziri mkuu ni ndugu yao,
they freaked out, terrified.
waliogopa. Waliogopa.
He is going to retaliate.
Ataenda kutupiga, atatuua.
He will kill us. They fall before him.
Wakaanguka mbele zake.
And Joseph says, hey, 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 look, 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 you are still my brothers.
Yusufu anaambia sasa nyie bado ni ndugu zangu.
Genesis 50, verse 20, you intended evil against me,
Mwanzo sura ya 50:20 nasema ulikusudia mabaya kwa ajili yangu,
but God, I love that, God has turned it around
lakini Mungu amegeuza
to save many lives,
iweze kuokoa maisha ya wengi kama unavyoona leo.
as you see today.
God can turn it around.
Mungu anaweza kugeuza
The bitterness that you have, God can turn it into something sweet.
ule uchungu. Mungu anaweza kabadilisha kikawa kitu kitamu sana.
The bad experience, God can turn it into something wonderful.
Ule uzoefu mbaya Mungu anaweza kabadilisha ikawa jambo zuri.
Don't just stay hung up and stuck in the past.
Usibaki ukakwama kule maisha ya kale.
God has a new thing for you.
Mungu ana jambo jipya kwa ajili yako.
God can do it.
Mungu anaweza kufanya.
God can turn things around.
Mungu anaweza kugeuza mambo.
Because with those who love God,
Kwa sababu kwa wale wanaompenda Mungu, mambo yote
all things, the good and the bad,
mabaya na mazuri
work good for them.
yanatokea kwa ajili ya wema wetu sisi.
So let me give you some piece of advice today.
Sasa naomba nikupe ushauri huu siku ya leo.
As a child of God,
Kama mtoto wa Mungu,
whenever you find yourself in a situation where things are not going well for you,
ukijikuta uko kwenye wakati ambao mambo hayaendi sawa kwa ajili yako,
stop barraging God with the why questions.
acha kumsumbua Mungu na maswali ya Mungu kwa nini.
The wise questions you should be asking rather
Maswali ambayo unapaswa kuuliza hekima hapo,
are, God, what do you want me to learn from this?
Mungu, unataka nijifunze nini kupitia jambo hili?
God, what are you working out for me in this?
Mungu, ni jambo gani ambalo unalitenda kwa ajili yangu katika hali hii?
God, what are you teaching me in this?
Mungu, ni jambo gani unanifundisha katika haya?
It may be a bitter experience,
Inaweza kawa uzoefu ambao ni mchungu,
but still there may be something good of God in it.
lakini bado kunaweza kuwa na kitu kizuri cha kimungu ndani yake.
Friends, no matter what life deals out to you,
Marafiki zangu, haijalishi nini utapitia kwenye maisha,
you've got to move forward.
ni muhimu usonge mbele.
Keep moving forward.
Endelea kusonga mbele.
You cannot afford to spend too much time and energy dwelling in the past,
Huwezi kutumia muda wako mwingi ukikaa ukiwaza mambo yaliyopita, ukitazama kule nyuma.
looking backward. I told you here the other day,
Nilikwambia siku hii iliyopita,
Martin Luther King Jr. once said,
Martin Luther alisema,
if you can't fly, then run.
kama huwezi kupaa basi kimbia.
And if you can't run, then walk.
Kama huwezi kukimbia basi tembea.
And if you can't walk, then crawl.
Kama huwezi kutembea basi tambaa.
But whatever you do, for goodness sake, keep on moving forward.
Lakini chochote ulitendalo hakikisha unasonga mbele.
Move on.
Songa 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 mbele.
Stand up and move on.
Simama na usonge mbele.
Don't stay stagnant in one place.
Usibaki umekwama sehemu moja.
Yes, you failed in this, try that.
Ndio ulishindwa hapa, lakini jaribu hiki.
Na kama vijana watafutaji wanavyojitiaga moyo,
And like how young hustlers are encouraging each other, let me encourage you.
na mimi nikutie moyo. One day, yes.
Siku moja ndio.
No situation is permanent in life.
Hakuna hali ambayo inadumu maishani.
Mwanangu, one day, yes.
Siku moja mambo yatatiki.
Chuga, one day, yes.
Siku moja mambo yatatiki.
One day, yes.
Siku moja ndio.
Hakuna hali inadumugi milele.
There is no permanent situation. No.
Hii inaharibika leo, hii inakaa sawa kesho.
One thing doesn't go right, tomorrow it goes right.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you getting something this morning?
Napata kitu asubuhi ya leo.
Forget the past.
Sahau mambo ya kale.
Don't dwell on the past.
Usikae kwenye mambo ya kale.
I'm running out of time na hata sijafika katikati ya somo.
Muda umeenda and I'm not even in the middle of the lesson.
What does it mean to dwell in the past?
Sasa inamaanisha nini kutafakari mambo ya kale?
It means thinking so much about the things that happened to you in the past
Hii inamaanisha kukaa na kufikiria kwa kina mambo yaliyotokea zamani
to the extent that it becomes a problem.
kwa kiasi kwamba inakuwa shida.
And sometimes you end up blaming yourself or blaming others for what happened.
Na wakati mwingine unalaumu wengine au unajilaumu kwa yale yaliyotokea.
So dwelling in the past leads to self-guilt,
Kwa hiyo kuishi na kutafakari mambo ya kale yanakufanya uwe
hatia binafsi, self-condemnation,
unajihatia binafsi. Unakuwa bado una hatia juu ya maisha yako.
bitterness,
Unakuwa na uchungu.
stagnation, anxiety, depression, and even sometimes suicidal thoughts.
Unakwama. Unakuwa na hofu. Unakuwa na msongo. Na hata wakati mwingine kuwa na mawazo ya kujiua.
Like I said already,
Kama nilivyosema,
dwelling on the past is wasting your time and energy on things that you cannot change.
kuendelea kutafakari mambo ya kale ni kukaa katika mambo usiyoweza kubadilisha.
And let me tell you this morning, smart people just don't do that.
Na nikwambie tu asubuhi ya leo, watu wenye akili timamu hawafanyi hivyo.
Smart people don't spend their time and energy on things they know they can't change.
Watu wenye akili timamu hawakai kutafakari mambo ambayo hawawezi kubadilisha.
So be a smart person this morning
Uwe mtu mwenye akili timamu na usonge mbele, utoke kwenye mambo ya zamani,
and move out of your past. Because, man, ain't nothing you can do about it.
kwa sababu hamna jambo unaweza kufanya.
Do you know, or have you noticed that the rear view mirror of a car is so small and the windshield is so large?
Umegundua kwamba kioo cha mbele cha gari ni kikubwa kuliko kioo cha nyuma au kile cha pembeni.
Drivers will agree with me.
Madereva, si mnakubaliana na mimi?
As you drive on the road,
Unapoendesha barabarani
you need to have a better view of the traffic behind you
lazima uweze kuona magari yaliyokuwa nyuma yako,
and a better view of the traffic and other things ahead of you.
lakini pia uweze kuona vizuri magari na mambo mengine ambayo yako mbele yako.
So both the rear view mirror and the windshield are important.
Kwa vioo hivi viwili vya mbele na vya nyuma ni vya muhimu,
But one is not as important as the other.
lakini kuna kioo kimoja ambacho sio cha muhimu zaidi kuliko kingine.
Why is the windshield larger?
Kwa nini kioo cha mbele ni kikubwa, kipana zaidi?
It is because that's where we are going.
Ni kwa sababu huko ndiko tunakoelekea, huko ndiko tunakoenda.
That is our destination. We just need to take a quick glance behind to see if it is safe.
Tunaangalia tu kidogo nyuma kuona, je, ni salama?
Lakini mimi sijawahi kumuona dereva anaendesha yuko hivi.
But I've never seen a driver driving looking backwards.
Hatuendeshaki hivyo.
We don't drive like that, never.
Tunaendesha hivi.
We drive looking forward.
Our eyes are forward looking
Macho yetu yanatazama mbele kwa sababu ndiko tunakoenda.
because that is where we are going. That is our destination.
Huko ndiko ndio hatima yetu ipo.
Tunachunguliaga tu nyuma mara moja
We just look once behind.
kuhakikisha mambo yako sawa, lakini mbele kwa mbele.
Once it's okay, we keep moving forward.
Wewe umewahi kumsikia mtu anakuambia nyuma kwa nyuma? Hamna, tunasemaga mbele kwa mbele.
Have you heard someone saying backwards we go? No, it's forward we go.
Amen. Hebu mwambie jirani yako mbele kwa mbele.
Tell your neighbor mbele kwa mbele.
Don't look back because that's not where you are going.
Usitazame nyuma maana siko tunakoenda.
Look forward.
Tazama mbele.
Amen.
Amen.
Now, I want to give you a few examples from the Bible
Nataka nikupe mifano michache kutoka kwenye Biblia.
of people who did not dwell on their past.
Watu ambao hawakutafakari mambo ya kale.
Let's begin with Samuel.
Tuanze na Samueli.
In 1 Samuel chapter 16, verse 1,
Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza,
of course, the Bible says King Saul, the first king of Israel, died.
Biblia inasema kwamba mfalme wa kwanza wa Israel alikufa,
And the prophet Samuel mourned for him for many days.
na nabii Samueli alimlilia kwa siku nyingi.
Now listen to what God tells Samuel.
Sasa ona kile ambacho Mungu anamwambia Samueli.
How long will you mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill your horn with oil and go. I am sending you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons.
Hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemia, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
How long are you going to cry over what happened in your life in the past?
Hata lini utaendelea kulilia yaliyokutokea zamani?
It is time to stop mourning.
Ni wakati uache kulia.
There is a new king in your life that needs to be anointed.
Kuna mfalme mpya kwenye maisha yako anapaswa kupakwa mafuta.
The old king has died, all right?
Mfalme wa zamani amekufa, sawa, lakini Samueli, hiki ndicho ambacho nataka ufanye.
But Samuel, this is what I want you to do. Fill your horn with oil.
Jaza pembe yako na mafuta.
I have a new king.
Nina mfalme mpya,
I want you to go anoint him.
nataka uende umpake mafuta.
Stop crying over the dead king.
Acha kumlilia mfalme aliyekufa.
Go raise up the new king.
Inuka, nenda ukampake mafuta mfalme mpya.
Hallelujah. I want to tell somebody here this morning, there is a new king in your life
Haleluya. Nataka nimwambie mtu asubuhi ya leo, kuna mfalme mpya kwenye maisha yako
that need to be anointed
ambaye anapaswa kupakwa mafuta
and installed on the throne.
na uwekwe enzini.
There is a king called New Horizons.
Kuna mfalme anaitwa mwanzo mpya,
New Horizons to ascend to.
mwanzo mpya kuweza kuendea.
There is a king called New Opportunities.
Kuna mfalme anaitwa fursa mpya.
You need to take those opportunities.
Chukua fursa hizo.
There is a new king called Achievement.
Kuna mfalme mpya anaitwa kufanikiwa.
You need to acquire those achievements.
Unatakiwa ufikie hayo malengo.
There is a new king called Victory.
Kuna mfalme anaitwa ushindi.
You need to gain those victories.
Unapaswa kupata ushindi huo.
Rise up and take your horn.
Inuka, chukua pembe yako,
Your horn of courage.
pembe ya ujasiri, pembe ya tumaini,
Your horn of hope. Your horn of determination.
pembe ya kuthubutu,
And anoint the new king in your life for the next level.
na umpake mafuta mfalme mpya kwenye maisha yako kwa ajili ya hatua inayoanza.
Hallelujah. You cannot keep on crying over the dead king.
Haleluya. Huwezi kuendelea kumlilia mfalme aliyekufa kile ulichokipoteza kwenye maisha.
That which you have lost in your life. How long will you keep mourning and crying?
Utaendelea mpaka lini kulia?
You must not allow what happened to you in the past to rob you of what God wants to do for you now.
Usiruhusu mambo yaliyotokea zamani ya kuibie fursa ya kupokea kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako sasa.
God can give you more today than what you lost in the past.
Mungu anaweza akakupa zaidi leo ya yale uliyopoteza zamani.
I want you to consider the life of Job.
Nataka uangalie maisha ya Ayubu.
The Bible says, in one day, Job lost all his children,
Biblia inasema siku moja Ayubu alipoteza watoto wake wote, alipoteza watumwa wake wote,
lost all his servants, lost all his livestock.
alipoteza mifugo yake yote.
Did Job dwell in his tragic past?
Je, Ayubu alibaki kwenye mambo yaliyotokea zamani?
No.
Hapana.
Listen to what the Bible says concerning his response.
Ona kile ambacho Biblia inasema kwa habari ya Ayubu.
In Job chapter 1, verses 20 through 22.
Ukisoma Ayubu 1:20 na 22.
Then Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart.
The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. And the Bible says in all these, Job did not sin by charging God with wrongdoing.
Ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Do you know, basically, this is what Job is saying.
Unajua Ayubu anasema hiki.
Kimsingi, he's saying, what has happened, has happened.
Kimsingi anasema kilichotokea kimeshatokea.
I will not allow it to change who I am.
Sitaruhusu jambo hilo libadilishe mimi ni nani.
I will not allow it to take away my worship.
Sitaruhusu jambo hilo liondoe ibada kwenye maisha yangu.
I will not let it stand between me and my God.
Sitaruhusu jambo hilo lisimame kati yangu na Mungu wangu.
There are some of us, just something happens. God, why did you let it happen? God, God, God. Where?
Kuna watu jambo likitokea ni Mungu, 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 kwa nini umeruhusu itokee?
Mambo yaliishaje na Ayubu?
How did things end for Job?
Hapo tumesoma sura ya kwanza.
We just read the first chapter.
Naomba nikukimbize mbele kwenye sura ya mwisho ya 42.
Let me take you to Job and verse 42.
What happens to people who refuse to get hung up in the past?
Tuone jambo linalotokea wale watu ambao hawang'ang'anii mambo yaliyotokea zamani.
In Job chapter 42, verses 10 and 12, the Bible says, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the former.
Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
In verse 16. No, verse 12, 10 and 12.
12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000.
And verses 16 and 17. Job saw his children and their children to the fourth generation. He died an old man and full of years.
Kisa baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4.
Huyo ni mtu ambaye alikataa kuruhusu yaliyomtokea yamshikilie chini. Alisimama akajikung'uta, maisha yakaendelea.
That was someone who refused to cling to the past. He moved on and life moved on for him.
Kwanza niweke wazi jambo moja.
Let me openly say this.
Hili somo leo nalofundisha
This teaching that I'm teaching today,
linatuhakikishia kwamba
it gives us the hope that
mambo mema na mabaya
bad things and good things,
huwapata wabaya na wema.
it gets to good people and bad people.
Because just as much as good things from the Lord come your way, bad things from the devil may also come your way.
Pamoja na kwamba mambo mazuri yanatoka kwa Mungu yanakuja maishani mwako, mambo mabaya vivyo hivyo nayo yanaweza yakaja kutoka kwa shetani.
But what we are saying today is, it is not what happens to you that matters, it is how you deal with it that matters.
Na tunachosema leo sio cha muhimu sana nini kinatokea kwenye maisha yako, bali namna unavyokabili yaliyokutokea ndo cha muhimu.
Let's consider Abraham and Sarah.
Tumuone Abraham na Sarah.
They lived as husband and wife for many years.
Waliishi kama mume na mke kwa siku nyingi, miaka mingi.
But one day, Sarah died.
Lakini siku moja Sarah akafa.
Genesis chapter 23, verses 1 and 2.
Mwanzo sura ya 23 ule mstari wa kwanza, wa 3 na wa 4.
Now we read these words in verses 3 and 4.
Tunasoma maneno hayo mstari wa 3 na wa 4.
Then Abraham stood up from before his dead and spoke to the sons of Heth, saying, I am a foreigner and visitor among you. Give me property for a burial place among you. Listen to this. That I may bury my dead out of my sight.
Akaondoka Ibrahim kutoka mbele ya maiti yake, akasema na wazao wa Hethi akinena, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu, pawe kwangu, nimzike maiti wangu, atoke mbele yangu.
Hiyo nataka upigilie mstari aro.
I want you to understand that last part.
So that I may bury my dead out of my sight.
Ili nimzike mke wangu na atoke mbele yangu.
At that time, Abraham was in front of his dead wife.
Na wakati anasema maneno hayo bado alikuwa mbele ya huyo mke wake aliyekufa.
He was facing the reality. He was not in denial. Sarah is dead, and here is the dead body.
Alikuwa anakubali mambo anayopitia kwamba Sara amekufa na mwili huko hapo.
But now I want to bury the dead body out of my sight.
Lakini sasa nataka nimlaze na atoke mbele yangu.
Out of my sight.
Atoke mbele yangu.
You too must know when you must bury your dead out of your sight.
Ni muhimu ujue ni wakati gani wa kuzika maiti yako
Atoke
na atoke
machoni pako, mbele yako.
in front of you.
It may be your dead business.
Labda ni biashara iliyokufa.
Forget it and find a way to begin a new business.
Isahau na tafuta namna ya kuanza biashara mpya.
It may be a broken relationship.
Inaweza ikawa mahusiano yaliyovunjika.
Forget it and move on with your life.
Sahau na songa mbele.
It may be whatever.
Inaweza ikawa chochote kile.
You must know when to stop mourning and bury your dead out of your sight.
Ni muhimu ujue ni wakati gani uache kulia, uzike maiti yako na usonge mbele.
Some people are yet to bury their dead out of their sight. That's why they are still in pain and suffering.
Kuna watu bado hamjazika maiti mbele yako, ndio maana bado unapitia maumivu na uchungu.
The pain remains fresh.
Maumivu bado ni fresh kila siku.
Yet some bury their dead, okay, but they keep on exhuming them.
Lakini kuna watu sawa wanazika maiti, lakini wanaendelea kufufua maiti hiyo.
They don't allow them to rest in peace.
Hawaruhusu walale kwa amani.
Do you know how you keep on exhuming your dead?
Hivi unajua namna gani unaendelea kufufua kitu kilichokufa?
You are always talking about what happened,
Yaani kila mara unaongelea kile kitu kilichotokea,
what died in your life.
kilichokufa kwenye maisha yako.
You don't allow yourself to heal.
Hujipi nafasi kupona.
Bury your dead out of your sight.
Zika maiti hiyo mbele yako na uondoke.
Forget the past.
Sahau mambo ya kale.
Avoid talking about what happened to you in the past, the bad experience.
Acha kuongelea mambo yaliyotokea hapo zamani.
Keep away from anything or anybody that keeps reminding you of your bad experience in the past.
Achana na mtu au jambo lolote linalokumbusha mambo yaliyotokea zamani.
Forget your past.
Sahau kabisa mambo ya kale.
Don't let it rob you of today's opportunities.
Usiruhusu ikuibie fursa zako za leo.
Not only did Abraham bury his dad out of his sight,
Sio tu Abraham alimzika maiti yake,
but after some time,
lakini baada ya muda
he also got married to another wife.
Abraham akaoa tena.
Genesis 25 verses 1 and 2.
Ukisoma Mwanzo 25 mstari wa kwanza na wa pili.
Abraham again took a wife, and her name was Keturah, and she bore him Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak, and Shuah.
Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake akaitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua.
That means if Abraham had continued to mourn over Sarah, that is, dwell on the past,
Hivyo kama Abrahamu angeendelea kutafakari mambo ya kale na kuendelea kumlilia Sara,
he would never have married another wife and he would never have had those other children.
pengine asingeoa mke mwingine na asingepata hawa watoto wengine.
Jamani, ninachosema ni hivi,
What I'm saying is this.
tukubali ukweli kwamba
Let us accept the reality that
kuna vitu vitakufa kwenye maisha yetu,
there are things that will die in our lives.
tuvizike na tusahau,
Let us bury them and forget them
ili vitoe nafasi na fursa
so that we create room and opportunity
ya Mungu kuchipuza vitu vingine bora zaidi.
for God to spring out new better things.
Kwa sababu kufa kwa kitu kimoja katika maisha yako,
Because when one thing dies in your life,
when you lose something, that is not the end of life.
na ukipoteza sio mwisho wa maisha.
Hata hii pumzi ukipoteza sio mwisho wa maisha.
Even when we lose our breath, it won't be the end of life.
Kuna maisha mengine baada ya hapo.
There is life after.
Mbele za Mungu milele au jehanamu milele.
Either to God in heaven or in hell eternally.
Hakunaga mwisho ati.
There is no end.
Sasa unabaki na maiti yako tu.
Now you're holding on to something that is dead.
Unajua kwa kweli yale maneno uliyoyasema kwa kweli aliniumiza. Hivi alisema lini tena?
You know the words you told me really hurt me.
Miaka 3 iliyopita.
What did I say? Something that was spoken 3 years ago.
Miaka 3 bado unaumia na maneno ya mtu.
3 years, you're still hurting because of what someone said.
Uko sawa sawa kweli wewe?
Are you okay?
Mfalme Daudi,
King David
he did not continue to mourn over the death of the son that Bathsheba bore him out of their adulterous relationship.
hakuendelea kumlilia mtoto ambaye Bathsheba alimpatia katika maisha yao ya uzinzi.
2 Samuel chapter 12 verse 20 says, So David arose from the ground, washed and anointed himself and changed his clothes and went into the house of the Lord and worshipped. Then he went to his own house, and when he requested, they set food before him and he ate.
Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotoka wakamwandalia chakula, naye akala.
While the child was sick, David would not eat or drink.
Wakati mtoto alikuwa mgonjwa, Daudi hakuweza kula wala kunywa.
He stayed mourning and praying.
Aliendelea kulia na kuomba.
When the child died, he rose up, refreshed himself, and demanded food.
Mtoto alipokufa, Daudi akainuka, akajisafisha, akaomba chakula.
That surprised the servants.
Hiyo iliwashangaza watumwa.
While the child was alive, he wouldn't eat.
Wakati mtoto yuko hai alikuwa hawezi kula.
Now the child is dead, you are demanding food.
Sasa mtoto amekufa, unadai chakula.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
It was because David refused to continue dwelling on the past.
Ni kwa sababu Daudi alikataa kuendelea kutafakari mambo ya kale.
He decided to move on with his life regardless of what happened.
Aliamua asonge mbele na maisha yake, pamoja na kwamba kulikuwa kuna mambo yalitokea.
I already mentioned about the Israelites who wanted to go back to Egypt.
Tayari nimeshakuambia kwa habari ya wana wa Israeli waliotaka kurudi Misri.
God wanted to take them to the promised land.
Mungu alitaka wapeleke katika nchi ya ahadi,
But they continued to dwell on their past,
lakini waliendelea kutafakari mambo ya kale,
especially every time they faced some difficulty.
na hasa pale ambapo walikutana na jambo gumu.
In Numbers chapter 11 verse 5, we see them crying, we remember the fish we ate in Egypt at no cost. Also the cucumbers, I love cucumbers, the melons, leeks, onions, and garlic. We remember them.
Wanasema tumekumbuka samaki tuliokula kule Misri na mboga na chakula na nyama tuliokula huko.
Dwelling in the past distorted their view of reality.
Wao kuendelea kukaa na kutafakari mambo ya kale iliwafanya wasione mambo mapya yaliyokuwa mbele yao.
Na jamani, kama kuna point utaondoka nayo leo ni hii.
And if there is
Dwelling on your past distorts your view of reality.
Na kama kuna point ambayo utaondoka nayo ni hii, kuendelea kutafakari mambo ya kale inakunyima kuona uhalisia wa mambo yaliyo mbele yako.
Just now, because they are in some difficult situation,
Kwa sababu tu sasa unapitia nyakati ngumu,
the view of reality of the Israelites is completely messed up.
namna ya kuona kwa wana wa Israeli ilikuwa imeshaharibiwa.
Now they remember the onions they ate in Egypt.
Sasa wanakumbuka vitunguu walivyokula Misri.
They remember the cucumbers.
Wanakumbuka cucumber waliyokula.
They remember the watermelons.
Wanakumbuka tikiti walizokula.
They have forgotten that they were slaves in Egypt.
Wamesahau kwamba kule Misri walikuwa watumwa,
They were oppressed in Egypt.
kwamba walikuwa wamekandamizwa.
They have forgotten it was them that cried out to God for deliverance.
Wamesahau kwamba ilikuwa hawa hawa waliomlilia Mungu awatoe huko,
For God says, I have heard the cry of my people,
mpaka Mungu akasema nimesikia kilio cha watu wangu
and I have seen how heavy the burden, the yoke of the slave masters is on them.
na nimeona ule mzigo ambao watumwa wafalme wao wamewawekea, mabwana wamewekea.
So Moses, I am sending you to deliver them,
Hivyo Musa nakuita uende ukawakomboe,
because they have cried out to God.
kwa sababu watu hawa wamemlilia Mungu.
Lord, please take us out of Egypt.
E Mungu, tutoe kutoka Misri.
Now God has heard their cry.
Sasa Mungu amesikia kilio chao,
He has taken them out of Egypt.
amewatoa Misri,
They are on the road towards where God is taking them.
wanaelekea kule ambako Mungu anawapeleka,
In the wilderness.
katika nyika.
Of course, the wilderness was not a roller coaster.
Ndiyo, pale nyikani haikuwa safari nyepesi,
There were some difficulties.
kulikuwa kuna mambo magumu.
Now they are in a difficult situation.
Sasa wako kwenye hali ngumu.
Moses, why did you bring us?
Musa, kwa nini umetuleta hapa?
You want us to die here?
Unataka tufe hapa eh?
Our life was better off in Egypt.
Maisha yetu yalikuwa mazuri Misri, tunataka turudi huko na tuendelee kula vitunguu huko.
We want to go back there and continue eating the onions there. Nilitaka niseme neno baya nikakumbuka mimi ni mchungaji. Na wengi wetu ndivyo tulivyo.
That is exactly how we are.
Kitu kidogo tu kinabadilika.
When something small changes, tunaanza kulalamika, kulalamika, kulalamika.
We begin whining and whining and whining and whining. Throwing tantrums like little kids.
Yaani kama watoto wadogo vile.
Grow up!
Kuwa Bwana.
Grow up!
Kuwa.
Haya, conclusion.
Hitimisho.
Many of us,
Wengi wetu
many times,
mara nyingi
crucify ourselves between two thieves.
tunajiweka katikati ya vitu viwili, tunajisurubisha katikati ya vitu viwili.
Remember, Jesus was crucified between two thieves?
Kumbuka Yesu alisurubishwa kati ya wezi wawili,
One to his right hand side and the other to the left hand side.
mmoja mkono wake wa kulia, mwingine mkono wake wa kushoto.
We too,
Hata sisi
many times, crucify ourselves between two thieves.
mara nyingi tunajisurubisha katikati ya vitu viwili.
One thief, let me put him to the right hand side,
Mwizi mmoja ambaye alikuwa mkono wa kulia
is called regret of the past.
anaitwa majuto ya kale,
And the other thief to the left hand side
na mwizi wa mkono wa kushoto
is called the fear of the future.
anaitwa hofu ya baadaye.
And so we stay crucified between these two thieves, the regret of the past, fear of the future, and then we miss out on what we have in the present.
Kwa tunajikuta tumesurubishwa katikati ya wezi hao wawili, hofu ya baadaye na majuto ya mambo yaliyopita.
We get so hung up on the past and we so fret about the future that we forget to live the life we have now.
Tunang'ang'ania mambo yaliyopita, tunakuwa na hofu za baadaye kiasi kwamba tunashindwa kuishi leo.
Laiti, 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 ninge, ninge, ngeli, ngeli, ngeli. Achana na ngeli hizo.
If, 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 leave out those if.
Yes, learn from your past.
Ndio. Jifunze kutoka mambo yaliyopita.
Plan for your future.
Jipange vizuri kwa ajili ya baadaye yako.
But focus on and live in the present.
Lakini furahia na ishi katika wakati wa sasa.
Jamani, chagua kuishi.
Choose to live.
Azima masomo ya kujifunza kutoka huko nyuma. Panga mambo yako yajayo, lakini usisahau kuishi maisha umepewa sasa hivi.
Learn from your past experiences, plan for the future, but live now.
Jamani, hata wahenga walisema yalopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo.
Even the old people said, the past has already happened. Let us build on the future.
Forget the future. I mean, forget the past, sorry.
Sahau mambo ya kale.
Live the present, embrace the future.
Ishi katika sasa na ikumbatie baadaye inayokuja.
Like I said, you cannot start a new chapter in your life until you stop reading the previous one.
Huwezi kuanza ukurasa mpya kwenye maisha yako kama hujafunga au hujamaliza ukurasa uliopita.
Stop reading your previous chapter called the past and begin opening, starting the new chapter called now and tomorrow.
Acha kusoma na kukaa kwenye ukurasa uliopita. Anza kuweka mkazo kwenye sasa na baadaye.
Yesterday is gone, forget it.
Jana imepita, isahau.
Today is here, tanua.
Leo iko hapa, enjoy.
Tomorrow is coming, get ready for it.
Kesho inakuja, jiandae vizuri.
Woo! Let me say it again.
Ngoja niseme tena.
Jana imepita, sahau.
Forget yesterday that is gone.
Leo iko hapa mwanangu, furahia, tanua.
Today is here, enjoy it.
Kesho inakuja, jipange.
Tomorrow is coming, prepare well.
Hayo ndiyo maisha.
That is what we call life.
You know, in the book of Hebrews chapter 12,
Unajua, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12,
we read about running the race.
tunasoma kwa habari ya kupiga mbio.
And the writer of Hebrews uses this illustration or metaphor.
Na mwandishi wa kitabu hiki anaonyesha mfano huu.
He says, let's cast off every weight that weighs down on us,
Anasema tuweke kando kila mzigo na dhambi
that prevents us from running the race.
ambayo inatuzuia kupiga mbio.
May I submit to you this morning, friends, that your past is a weight that prevents you from moving forward.
Naomba nikwambie rafiki yangu kwamba mambo yako ya kale ni mzigo unaokuzuia kusonga mbele.
You need to cast it off.
Iachilie jambo hilo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, life happens.
Ndiyo maisha yanatokea.
We may fall down sometimes, but we don't stay down on the ground.
Tunaweza kuanguka wakati mwingine, lakini kamwe hatubaki chini.
We stand up,
Tunainuka juu,
dust off ourselves, and keep moving.
tunajikunguta mavumbi na tunaendelea kusonga mbele.
We keep moving.
Tunasonga mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Throw off the weight of the past.
Toa mzigo mzito wa zamani.
When we dwell on the past,
Tunapotafakari mambo ya kale,
we tend to live there.
ni kama tunaendelea kuishi huko.
Now, excuse my English if I'll be butchering it, but the fact is, the past is unlivable.
Yaani ni hivi, maisha ya kale huwezi kurudia kuishi huko.
But When you dwell on it, in essence, what you are trying to do is you are trying to live in the past. You are here, but you are trying to live in the past. It's like I am in Tanzania, but I want to be living in America at the same time. Mwanangu, haiwezekani.
When you dwell in the past, it's like being in two places at the same time. Kama uko hapa Tanzania na bado uko Marekani, it is not possible.
We must dream of the future.
Lazima tuwaze baadaye.
Because when we dream of the future,
Maana tukiwa na ndoto kwa ajili ya baadaye,
what happens in us is we want to go there.
kinachotokea ndani yetu tunatamani kwenda huko.
So today I give you a new charge.
Kwa leo nakupa amri hii mpya.
Dare to dream and dream big.
Thubutu kuwa na ndoto na uote ndoto kubwa.
For I have learned one thing in life.
Maana nimejifunza jambo moja kwenye maisha.
Achievers in life are dreamers.
Watu ambao wanatenda makuu na kuwa na matokeo ni watu wenye ndoto kubwa.
Achievers are dreamers.
Watu ambao wanakuwa na matokeo ni watu wenye ndoto kubwa.
And the converse is also true.
Na vice versa ni kweli.
Dreamers are achievers.
Wale ambao wanakuwa na ndoto ni watu ambao wanakuwa na matokeo.
So forget the past
Kwa hiyo sahau ya kale.
and dream of this new wonderful future God has for you.
Naanza kutazama baadaye ambayo Mungu anayo kwa ajili yako.
You know, our dreams
Unajua ndoto zetu.
usually pay the painting, or they rather paint the picture of what God has in store for us.
Ndoto zetu zinachora picha ya kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu.
A forward look
Mtazamo wa mbele
is oftentimes a mental picture.
ni picha ya akili unaokuwa nayo.
Now, looking backwards erases your mental picture of the future.
Kwa hiyo kila mara unapoangalia nyuma inafuta ile picha nzuri ya baadaye.
And when you don't have a mental picture of where you are going, then you have nothing to strive for.
Na kama huna picha nzuri ya kule unachokwenda, hauna jambo linalokuhamasisha kusonga mbele.
Ndio maana nakwambia the past is not a good friend for you.
That is why I'm telling you, mambo ya kale sio rafiki mwema kwa ajili yako.
Ni mwizi.
Is a thief.
Leo tumkamate huyu mwizi
Let us grab this thief
anayeitwa the past,
who anaitwa mambo ya kale.
tumfunge asituibie tena.
Let us close him. He should never ever steal from us.
Nani hapa anampenda mwizi?
Who loves a thief here?
Kama unampenda niingie mitaani nikakutafutia wa kukutembelea leo usiku.
If you love a thief, let me find one to visit in your home today.
Hakuna mtu anapenda mwizi.
No one likes a thief.
Sasa yuko huyu mwizi anakuibia furaha yako.
Now there's this thief who's robbing your joy.
Unamjua kwa jina na sura, alafu bado unamruhusu aendelee kuwa kwenye maisha yako.
And you know his name. And you're still accepting this thief.
Leo tumkamate huyu mwizi, tumfunge kamba and put him where he belongs,
Today we are getting this thief. We are closing him. Na tunamuweka anakostahili.
in the past.
Kule zamani.
Naomba tusimame.
Let us stand.
Learn to embrace the new thing
Jifunze kukumbatia jambo jipya.
that God has for you. Thank you, Jesus. Wakati naandaa ujumbe huu,
When I was preparing this sermon,
I had a very strong witness in my spirit
nilisikia na nilishuhudiwa kwa nguvu sana kwenye roho yangu
kwamba hapa tuna watu ambao mmekwama huko nyuma
that there are people who are stuck in the past.
na Mungu anataka kuwakwamua
And God wants you to take you out from that trap
uanze hatua mpya sasa kuelekea kwenye ubaadaye wako na Mungu.
so that you can start a new step now and move forward into your future with God.
Na mimi sitaki kufanya kosa, nataka kutoa room kwa watu wa Mungu.
And I want to give that room to God's people.
Inawezekana there is some bitterness, anger and pain in your life Na root yake ni mambo yaliyokutokea huko nyuma.
Yumkini kuna maumivu na uchungu ambao inasababishwa na mambo yaliyotokea nyuma.
Inawezekana kuna kukata tamaa na kuvunjika moyo, mambo hayaonekani kama yanaenda kwa sababu tu ya mambo ya huko nyuma.
And maybe there's discouragement and disappointment because of something that happened in the past.
You don't have the energy to start something new
Huna nguvu ya kuanzisha jambo jipya
because you are afraid it may end up just like it ended up in the past.
kwa sababu unaogopa pengine nikianzisha itaishia tu kama hilo jambo la zamani.
Mtu wa namna hiyo,
If you are here,
Mungu anakuambia asubuhi ya leo,
the Lord is telling you this morning,
mimi ni Mungu wa mwanzo mpya.
I am the God of new beginnings.
Mungu anakuambia, mimi ni Mungu wa mwanzo mpya.
God is telling you, I am the Lord of new beginning.
I want you to hear this.
Nataka usikie hili.
God is telling you this morning, I am a God of new beginning.
Mungu anakuambia asubuhi ya leo, mimi ni Mungu wa mwanzo mpya.
Mungu anataka kukupa mwanzo mpya.
God wants to give you a new beginning.
Kama neno hilo linasema na wewe,
If this word is speaking to you,
na kualika kwenye madhabahu ya Bwana.
I'm inviting you to the Lord's altar.
Tumkabidhi Bwana hayo mambo yako yote ya nyuma.
Let's give the Lord everything of your past.
Upokee leo mpya, mwanzo mpya ambao Mungu anao kwa ajili yako.
Receive a new beginning, a new beginning that God has for you.
Come to the altar.
Njoo hapa mbele.
If this word is speaking to you.
Kama li neno nasema na wewe,
I know I heard from God.
najua nimesikia kutoka kwa Bwana.
Njoo upokee mwanzo mpya.
Come receive a new beginning.
Yaache ya nyuma yabaki nyuma.
Let the past remain in the past.
Wewe ni kiumbe kipya.
You are a new creature.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
Anasema tazama nafanya jambo jipya.
He says, behold, I'm doing something new.
Haulioni?
Don't you see it?
Hautambui?
Don't you see it?
Mwanzo mpya.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
A new beginning.
Inawezekana biashara imefeli again and again. Mungu akupe mwanzo mpya.
And maybe you failed. May the Lord give you a new beginning.
Whatever it is.
Chochote kile.
Bwana anasema leo anakupa mwanzo mpya.
God is saying he's giving you a new beginning.
Na Mungu akikupa mwanzo mpya,
And when God gives you a new beginning,
inafutilia mbali yote mengine uliyopoteza huko nyuma.
it wipes away everything else that you lost in the past.
Ni Mungu yule yule anayesema
It's the same God that is speaking.
ile miaka yako iliyoliwa na kutu na tunutu na parare na madumadu,
The years that have been eaten by lust and locusts, the Lord will renew that.
anakurudishia yote. Because he is a God of new beginnings, a God of new chapters, a God of new things.
Kwa sababu yeye ni Mungu wa mwanzo mpya, Mungu wa kurasa mpya, Mungu wa mambo mpya.
As they say it, it ain't over until it is over.
Kama wanavyosema haijafika mwisho mpaka ikifika mwisho.
Haujakwisha wewe,
You're not finished.
bado liko tumaini kwa ajili yako.
There is hope.
Karibu Roho Mtakatifu.
Welcome, Holy Spirit.
Karibu Roho Mtakatifu.
Welcome, Holy Spirit.
Welcome Holy Spirit.
Karibu Roho Mtakatifu.
Fanya huduma yako
Do your work.
ambao umekusudia leo kufanya katika mioyo ya watoto wako hawa.
What you've intended to do in the hearts of your people.
Wasaidie kufunga ule ukurasa wa zamani
Help them close the previous chapter
ambao wamekuwa wakisoma miaka yote hii.
that they have been reading all these years.
Wape neema ya kufungua ukurasa mpya
Give them grace to open a new chapter
ndani yako siku ya leo.
in your house today.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the authority of Jesus.
Naachilia huo mwanzo mpya.
I release a new beginning.
Naachilia huo mwanzo mpya.
I release a new beginning.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Mwanzo mpya katika Bwana.
A fresh beginning in the Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pokea mwanzo mpya.
Receive a new beginning.
Pokea mwanzo mpya.
Receive a new beginning.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ule mzigo wa mambo ya kale na ukatilia mbali nawe.
That burden of the things of the past, we remove them.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In your mind, in your emotions, in your body, in all the circumstances of your life, I cut off the weight.
Kwenye maisha yako, kwenye hisia, kwenye mwili wako, kila mazingira ya maisha yako tunayakata.
Receive the new beginning that God has for you.
Pokea mwanzo mpya ambao Mungu anao kwa ajili yako.
Parabasakabalorosh. Rakambotoroboshikabalaba. Kendererebesheke. Mbingu na zikufungukia siku ya leo.
May heaven open for you.
Banderekebeterebeshekaba. Bondorokosikaya. Bwana akujilie, Bwana akutembelee katika jina la Yesu.
May the Lord visit you.
Nuru mpya ikuzukia siku ya leo.
New light on you in the name of Jesus.
I speak to your mind in the strong name of Jesus.
Natamka, naongea na fahamu yako katika jina la Yesu.
Receive and embrace this new thing that God has for you. Bwana anafanya jambo jipya. The Lord is doing a new thing. Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Bwana akutengenezee njia katikati ya jangwa la maisha yako.
May the Lord make a way in the midst of your wilderness.
Bwana akutokezee chemchemi za maji katikati ya nchi ya ukame katika maisha yako.
May the Lord spring forth streams of water in your drought.
May you be refreshed.
Uwishwe upya.
May you be energized.
Uwewe nguvu mpya.
May you be quickened in the name of Jesus.
Uwezeshwe upya kwa jina la Yesu.
And may your eyes be opened
Na macho yako yafunguliwe
to see the new thing God has for you.
kuona jambo jipya ambalo Mungu analo.
God has a bright future for you.
Bwana na baadaye bora kwa ajili yako.
Lord God, we receive it by faith in you, O God.
Baba, tunapokea kwa imani kwako,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Amen and amen. It is done. It is so. Praise God.